Movie inaanza, kuna huyu mzee anaitwa Tobechukwu, yupo eneo lake la kazi hapa. Akiwa katika eneo lake la kazi hapo hapo akaja binti yake. Ilikuwa ni mida ya asubuhi, ashajiandaa kwa ajili ya kwenda skuli, lakini kaja uso wake una huzuni kishenzi yani. Mzee akamuuliza tatizo nini? Nenda tena leo, kama wakikurudisha siku ya leo basi nitajitahidi sana kutafuta hiyo hela kwa ajili ya kulipia ada yako shuleni. Inaonekana pia binti yake anadaiwa ada kwa muda mrefu sasa, kiasi kwamba amesharudishwa mara kadhaa nyumbani, lakini bado mzee amekuwa akimforce sana binti yake aende hivyo hivyo aangalie kama watamrudisha. Huyu binti yake anaitwa Ogechukwu, ni mtoto pekee wa huyu mzee na wanapendana kinoma yani. Tukiacha hii familia ambayo ni dhahiri inaonekana ni familia ya kimaskini, tunakuja kwenye hii familia nyingine hivi ambayo ina mama na binti yake. Mama anaitwa Martha na binti yake anaitwa Dera. Mama anampenda sana binti yake. Ilikuwa ni mida ya asubuhi, pia alitakiwa ajiandae kwenda skuli. Mama akawa anamwamsha pale na nini, na baada ya kumwamsha kwa ajili ya kujiandaa kwenda skuli, wakaingia mezani kwa ajili ya kupata breakfast. Breakfast yao imeshiba kinoma yani, mikate Blue Band nyingi na nini. Kwa upande wa Ogechukwu kule, sidhani hata kama hiyo breakfast kaipata. Ndio hivyo kaamka akajiandaa kwenda skuli, na baada ya hapo akamfuata mzee wake kuangalia labda kama akapata hela kwa ajili ya ada yake. Tukirudi upande pili kwa mzee, kuna jamaa mmoja alikuwa akaleta ushio viatu pale na ndo alikuwa akavifuata. Viatu vyenyewe kule ilikuwa tayari vishaoshwa na akamsifia kinoma yani, kiukweli kajua kuosha viatu vyake vizuri. Kingine akawa anampongeza na nini pale. Mzee akamwambia ndo kazi yake, ndio maana anaifanya kwa ustadi wa hali ya juu. Ikawa ni muda wa kulipana. Huyu jamaa ambaye ni Todaga akatoa kiasi kidogo sana cha hela. Mzee akamwambia ni nini hichi? Ilitakiwa nipe naira 1000, wewe unanipaje naira 200? Daga akamwambia mzee, tena kama hiyo nimekupa msaada tu, usiombe kabisa nikairudia baadaye. Mzee akataka kumletea shari pale na akamwambia ni kazi yake na kingine heshimu kazi yake, kama akileta kuoshewa viatu basi ni bora akatoa hela ambayo inahitajika. Mzee akataka mpaka kurudisha viatu vyake kule, lakini ndio hivyo Daga akamtishia kinoma mzee na akamwambia kama unaipenda kazi yako na kama kweli unapenda hii sehemu unayofanyia kazi, ni bora ukaniacha nikaondoka kwa amani kabisa, la sivyo nitakuja kuvuruga kazi yako unikate mti ambao unakupa kivuli hapa. Kweli bana, mzee Tobe akaona isiwe kesi, akamwacha jamaa aondoke akiwa kalipia zile naira 200, sio naira 1000 tena. Kidogo hivyo akiwa pale pale kazini kwake, akarudi binti yake tayari karudishwa shuleni. Hii ni zaidi ya mara 4 sasa anarudishwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ameshakata tamaa kabisa kwenda shuleni, maana kila siku akienda anaenda wanamrudisha. Wamemvumilia vya kutosha sasa hivi, wameona ni muda wa kumrudisha kama babake atakuwa serious na kulipia ada yake. Na kingine sio kwamba mzee yupo serious kulipia ada yake, bali ndio hivyo maisha yameenda mrama upande wake. Hali imekuwa ngumu, pesa imekuwa ngumu, kazi ndio hivyo navyo zimekuwa ngumu. Kuna watu wanalipa, wengine hawalipi, wengine wanalipa nusu kama hivyo. Hii inakuwa ni ngumu sana upande wake kukidhi hela ya kumlipia binti yake ada na kukidhi hela kwa ajili ya matumizi ya nyumbani pia. Ndio maana mpaka sasa hivi bado hajamlipia ada yake. Kwa kuwa hali yao ya kiuchumi ni mbaya, hata mlo wao huaga uridhishi kabisa. Hawana hela kabisa ya kumudu chakula cha maana. Ndio maana mpaka sasa hivi bado anakunywa uji. Alipomaliza kunywa uji pale akajilaza kwenye makochi. Mzee wake akaja akamkuta akajilaza kwenye makochi pale, akamwamsha akamwambia aende chumbani, yeye atamudu kujilaza kwenye makochi hapo. Kweli bana, Oge akaamka na kaelekea zake chumbani huko kwa ajili ya kwenda kujilaza, na mzee naye akajipumzisha kwenye makochi hapo. Oya, empozi kwanza kidogo. Nina swali kwako mwanafamilia. Je, tayari umesha subscribe kwenye hii channel ya Mswahili TV? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Usikubali kabisa kuwa mtu wa mwisho. Subscribe, gusa alama ya kengele kuwa wa kwanza kabisa kupata burudani zote za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Utakuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Cleymswahili. Mida ya asubuhi nyumbani kwa Martha huku alikuwa anakwenda kumwamsha binti yake, na ilikuwa tayari kushafika asubuhi mida ya saa 2 hivi. Wakati anamwamsha binti yake pale, pia mamake alikuwa akampigia simu. Martha akamwambia ndo anakwenda kumwamsha binti yake sasa hivi. Bi mkubwa upande wa pili kule akashangaa kinoma yani, mpaka mida ya saa 2 bado mtoto wa kike kalala kweli, na akamchana kabisa mama yake kwamba anamdekeza sana binti yake na ili afurahishwe nalo kabisa, hajapenda the way anavyomlea binti yake. Martha akamwambia huyu bado ni mtoto mdogo na akipata muda wa kupumzika basi hakuna tatizo, yeye huaga anamwacha binti yake apate muda wa kupumzika zaidi. Mama akamwambia sio kwamba unamjenga binti yako hivyo, badala yake unamharibu siku baada ya siku. Huyo mtoto atakwenda kuwa msichana wa namna gani anayeamka saa 2 asijue kufanya chochote? Anyway, Martha bado akawa anaendelea kujitetea pale, na kingine akawa anaendelea kumtetea zaidi binti yake. Pia Dera mida hiyo naye ndo alikuwa anaamka na akawa anaendelea kusikia maongezi ya mama yake pamoja na bibi yake kijijini huko. Bibi akawa anaomba kwamba katika likizo hii anaomba mjukuu wake amfuate kijijini, anaomba kukaa na mjukuu wake kwa muda kidogo. Martha akamwambia kuna tatizo, ataongea naye kikubali basi atakuja. Mama akashangaa tena na akamuuliza hiyo inawezekanaje? Yaani mpaka umuombe ruhusa binti yako kunifuata mimi huko kijijini? Martha akamwambia ndio, kama akija kukubali basi nitakwambia. Bi mkubwa upande wa pili kule akabaki anashangaa kinoma, yani huyu ni mama wa namna gani na anamlea vipi binti yake? Yaani mpaka kumuendesha anashindwa kweli. Binti yake ndo amekuwa kama anamuendesha sasa. Anyway, wakamalizana kuongea kama hivyo na mama akaanza kumbembeleza binti yake pale, akamwambia anaomba likizo hii basi aende kukaa na bibi yake. Dera akasema haiwezekani, hawezi kukubali kabisa kurudi kijijini. Mama akamwambia Ni kwa muda tu, hutamaliza hata wiki mbili, utakaa muda mchache kisha nitakuja kukuchukua huko. Bado Dera alikuwa mgumu sana kukubali na kukubaliana na mamake kirahisi kama hivyo, ila kutokana na Martha pia alishasema sana na bi mkubwa kule, ikambidi tu akubali binti yake aende kule, haijalishi amependa au hajapenda. Akawa anaendelea kumbembeleza zaidi na zaidi. Sasa siku inayofuatia baada ya kwenda skuli na kurudi, ilikuwa tayari ushapewa likizo, na baada ya likizo huwaga kuna matokeo, na kwenye matokeo yake kafanya vibaya kinoma, naambiwa. Bi mkubwa akawa anamlalamikia sana pale, na akamwambia anawekeza nguvu kubwa hivyo ya nini sasa, kama ndio hivyo anakuja kushika nafasi ya 14 kati ya wanafunzi 15, atakuwa anachezea hela zake kumlipia mwanafunzi asiyejitambua kabisa. Dera akasema alijaribu kwa kadiri ya uwezo wake. Mama akamwambia hapana, hujajaribu kabisa kwa kadiri ya uwezo wako, haiwezekani uwe mtu wa pili kutoka mwisho, na nimekulipia hela nyingi sana kwenye masomo yako. Licha hivyo nimekuwa nikilipia masomo ya ziada mtaani huku, lakini bado ndio hivyo, kichwa chako ni kigumu kabisa kuelewa. Mama alimfokea sana binti yake. Na kingine hapo ndo tunaanza kuona sasa matokeo ya malezi yake. Huyo mama amekuwa akimdegeza sana binti yake kiasi kwamba anampa kila kitu anachokitaka. Muda ambao alitakiwa asome, yeye yupo zake busy kuperuzi movie za Mswahili huko YouTube. Baada ya lile walimalizana na mama vizuri kabisa, lakini bado mama akawa anamuomba sana akubali likizo hii aende kakae kwa bibi yake, na hatokaa muda mrefu, bali atakaa muda mchache sana tu, na baada ya hapo ataondoka. Tukirudi upande pili kwa babake na Oge, alikuwa yupo kazini kama kawaida. Akiwa yupo kazini pale, akaja Daga, yule jamaa wa mwanzo kabisa ambaye alimtapeli hela yake, na amekuja hapo yupo na mshikaji wake mmoja hivi, na ukiwaangalia vizuri hawajaja kwa amani kabisa, hawa wamekuja kwa shari. Daga akamwambia unajua nini Mr. Tobe, nimekuja kufuata zile naira 1000 za kwangu. Tobe akashangaa pale, naira 1000? Nakumbuka ulinipa naira 200 na sio naira 1000, na kiukweli ni kwamba mimi ndo bado nakudai hela yangu. Daga akamwambia hapana, nimerudia hiyo naira 200 na hela zote ambazo umezitengeneza siku ya leo. Mr. Tobe akamwambia hilo siwezi kabisa kulifanya na siwezi kukupa kiasi chochote kile cha hela, na mpaka sasa hivi sijaingiza hela yoyote ile, na ninakuahidi tu hata ningekuwa nimetengeneza hela nisingekupa hata mia ambayo nimeitengeneza. Daga akaona wewe una utani eh? Yule mshikaji wake akanyanyua mfuko pale, Tobe akajaribu kumzuia. Ile kujaribu kumzuia, Daga akanyanyua nyundo na akambamiza ya kichwa. Mzee pale pale akazima, unaambiwa. Wenyewe wakabeba vifaa vyake vyote vya kazi wakakimbia navyo. Ndio tayari washamfanyia uhalifu yani. Baada ya muda kidogo binti yake ikawa kafika kazini pale, akamkuta babake kalala chini. Mzee naye ndo alikuwa anazinduka muda huo. Akamuuliza baba, kimekupata nini? Mzee akamwambia nyanyuka tuondoke, ndo changamoto za kazi hizo. Mzee akaondoka pale kwa ajili ya kwenda nyumbani, na ndo uwezi amini kashapoteza kazi yake kirahisi kama hivyo maskini. Vifaa vyake vyote vya kazi ambavyo alikuwa akajiajiri peke yake vyote vimekwenda. Kwa hiyo sasa hivi hata tonge nyumbani litakuwa alifiki kabisa. Akawa yupo nyumbani na alitamani sana akaendelee na kazi, lakini bado binti yake alimsihi ni bora abaki nyumbani, akapata tiba yake akapona kabisa, ndipo aanze kuapply kwa kazi nyingine huko mtaani. Lakini kwa sasa hivi ni bora akapumzika nyumbani, asije kaenda kupata matatizo zaidi huko. Kweli bana, kwa muda ambao Dera alikuwa nyumbani na pia babake kuwa nyumbani, Dera akawaga anatoka kwenda kuuza vimatunda huko mtaani na nini, na leo akaja akauza matunda yote huko mtaani. Akaja na habari nzuri sana kwa mzee wake, akamwambia kauza matunda yote na uwezi amini hela aliyoipata, kapata mkwanja mrefu kinoma yani. So hela nyingi kiiva hela kwa mahitaji yao, hizi hela zinawatosha kabisa siku mbili tatu hapo. Mzee akafurahi pale na nini, akatenga hela kidogo kwa ajili ya kwenda kununua matunda mengine ya kuuza na nyingine akampa kwa ajili ya kwenda kununua mboga ya kupika usiku wa leo. Tukirudi kwa Kishua huku, leo alikuwa na mawazo kishenzi yani, na akawa anajiuliza kweli mamake atampeleka kijijini kwa bibi yake. Akawa anaona hilo ni swala ambalo haliwezekani kabisa. Kwa hiyo akaplani kabisa kutoroka nyumbani aende akaishi mtaani huko, lakini akawa anajiuliza natoroka naenda wapi haswa, maisha yangu yatakwenda kuanzia wapi? Akaona anyway siwezi kabisa kwenda kwa bibi, anamjua vizuri bibi yake, hanaga mambo ya kudekeza kabisa kama alivyozoea kudekeza kwa mama yake huko. Ndio maana anaona maisha yake yatakwenda kwa magumu sana kwa bibi yake. Kwa hiyo akapaki mabegi yake fresh na nini pale, akajiandaa kwa ajili ya kutoroka. Pazia Empire, hapo unajipatia mapazia ya kisasa, mapazia yanayokwenda na muonekano wa nyumba yako. Emcheki picha kama hizo, picha za site ambazo tayari tushazifanyia kazi. Unajipatia pazia bomba kabisa. Wewe mwanafamilia wa Mswahili TV, unasubiri nini kuipendezesha nyumba yako kwa pazia nzuri na za kisasa kabisa? Zipo pazia maalum kwa ajili ya majumbani na zipo pazia maalum pia kwa ajili ya maofisini. Pazia za majumbani zinakuwa nzito kama hivyo na pia zinakuwa na lesi yake kama hivyo. Tutakudisainia kwa rangi unayotaka wewe na kwa rangi ya ukuta wako ili kusudi kuleta muonekano nyumbani kwako. Na pia kwa wale wa maofisini, tutakudisainia blind za kisasa kabisa kutokana na rangi ya ofisi yako au kutokana na rangi ya sehemu ulipo wewe. Fika dukani pale Kariakoo Agri na Sikukuu kujipatia na kuchagua pazia za kisasa kabisa, na pia kujipatia ushauri ni zipi pazia bora kwa ajili ya ofisi au kwa ajili ya nyumba yako. Tupo kwa ajili ya kuipendezesha nyumba yako. Pazia Empire. Usisahau pia kwa mawasiliano zaidi tucheki kupitia nambari za simu 0741 00 57 58.
8. Tupigie sasa kwa ajili ya kukuhudumia au pita pale Instagram @PaziaEmpire uweze kujionea pazia bora na za kisasa kabisa. Na pia hapo Instagram utaona ni kwa namna gani tunavyohudumia wateja wetu. Piga simu sasa au fika dukani kujipatia pazia kwa ajili ya nyumba yako au kwa ajili ya ofisi yako. Pazia Empire, tupo kwa ajili ya kuipendezesha nyumba yako. Ile imetoka nje ya geti hivi, mlinzi akamwahi na akamuuliza unakwenda wapi huku? Akamwambia anakwenda kuzunguka nje mara moja atarudi. Jamaa akamuuliza unakwenda kuzunguka na mabegi? Sijawahi kuona kabisa swala kama hilo. Kwa hiyo akamrudisha rudi zake ndani huko. Na mlinzi anakumbuka muda mchache uliopita bi mkubwa alimwachia maagizo asije akaruhusu kabisa binti yake kutoka nje kuzunguka siku ya leo, kwa sababu siku inayofuatia ndio ilitakiwa aondoke kwenda kijijini. Kwa hiyo mama akamzidi binti yake maarifa bwana. Kweli bana, siku inayofuatia wakawasili kijijini. Martha akamwao mama yake pale na nini, alikuwa kamisi kinoma yani. Bibi akauliza mjukuu wake yupo wapi? Mama akamwambia anakuja huko, yupo na mabegi anakuja. Wenyewe wakaingia zao ndani kule. Dera naye akaingia pale, atamani kabisa ya mazingira ya kwa bibi hapa. Anaona kabisa maisha yake yatakuwa magumu kinoma kwenye hii nyumba. Anyway, baada ya muda bibi na mama wakatoka. Mama ndo anajiandaa kuondoka hapo. Bibi akamwambia usijali, utabaki na mimi hapa. Lakini bado Dera alitamani sana kuondoka na mama yake, na akamwambia mama aondoke. Bibi mkubwa akamwambia usijali, bibi yako atakwenda kukaa na wewe vizuri kabisa. Bibi akamuuliza mjukuu wangu anataka kula nini? Akamwambia anataka kula kuku na kingine anataka kula ubwabwa. Bibi akamwambia usijali, kuna kuku mkubwa kabisa kwenye banda, nitakwenda kumkamata kwa ajili yako na tutamchinja usiku wa leo. Basi baada ya Dera kusikia eti nyama ya kuku, kidogo akalegeza roho pale na akamkumbatia mama yake wakaagana. Bibi akamsaidia mabegi wakaingia mpaka ndani kule, akiamini kabisa bibi atakwenda kumchinjia huyo kuku. Tukirudi upande wa pili kwa baba na mwana, walikuwa wametoka mizunguko ya kutafuta hela huko. Wakiwa wanatembea pale, kuna gari ikawapushi pembeni pale, binti yake akaanguka vibaya sana kule na akaumia mguu wake. Mzee akawa anamuuliza je, upo sawa? Akaona subiri kwanza, akampa vidonge vyake huyo dereva. Akamwambia pumbavu, dereva usijitambua kabisa. Hatimaye ndo akamrudia binti yake pale, akambeba, maana mguu wake ulikuwa umeumia vibaya kiasi asiweze kabisa kutembea peke yake. Na hoteli wakosa kosa kuwagonga nani sasa? Ni Martha mama yake na Dera. Ndo akasimamisha gari hapa mwenyewe na mawazo kishenzi yani. Na kingine akawa anajiuliza anawaza nini mpaka kuendesha gari vibaya kama hivyo, maana ilikuwa kidogo leo auwe. Upande wa Dera kaka zake living room anasubiri chakula mzee, si aliyejua kuku anachinjiwa hapo. Kwa hiyo amekaa na mkubwa kinoma kusubiri ya kuku. Baada ya muda bibi akaleta chakula mezani kweli. Kwenda kukifungua pale ni mboga na ugali ulionyooka hapo. Akamwambia bibi, nakumbuka uliniahidi kuna kuku. Bibi akamwambia ndio kuna kuku, lakini kama unavyojua kuku wamekuwa wagumu sana kuwakamata. Kwa hiyo nilishindwa kukamata, nikaona nikuandalie huyu, lakini ninakuahidi siku ya kesho utakula huyo kuku. Dera akamwambia bibi, hapana, siwezi kabisa kula ugali, siwezi kula ugali hata kidogo yani. Bibi akamwambia freshi, chakula kiko hapo, ukimaliza utanisaidia kufuta meza na nini. Yeye akaondoka zake pale, atachagua kula kulala na njaa. Na Dera kulala na njaa ni swala ambalo haliwezi kabisa. Baada ya muda akawa anawaza pale, kweli niache chakula na njaa kama hivi? Akaona sio mbaya, akaenda kunawa zake mikono pale na akaanza kutabasamu kabisa mbele ya chakula. Ukiona njaa chakula chochote kile ni kitamu. Kweli akaanza kula pale, chakula kilikuwa kitamu sio kidogo yani. Bibi kajua kuvipangilia kweli viungo kwenye mboga. Akiwa anakula pale, bibi akamtokea na kaka kama muoni vile, wakatizamana na nini kidogo akaanza kucheka, maana mara ya kwanza alisusia kabisa chakula. Bibi akamwambia unaona sasa kuna muda unastahili kujaribu mazingira mengine, chakula ni kitamu sio kitamu. Dera akajibu chakula ni kitamu kinoma yani, na hajawahi kuonja ladha kama hii before. Leo mzee Tobechukwu alitoka kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, na kuna mzee mmoja walishakubaliana kwa ajili ya kumpa kazi. Ile kufika pale kukutana na yule mzee, yule mzee akamwambia kwamba kazi ambayo ilikuwa ampe yeye tayari ilishachukuliwa na mtu mwingine, na akamuuliza ni kwa nini kufika siku ya jana tulikubaliana kukutana jana. Mzee Tobechukwu akasema binti yake ilipata matatizo kidogo, mguu wake ulikuwa unauma, kwa hiyo kuweza kabisa kumwacha peke yake. Yule mzee akamsikitikia sana na akamwambia kazi yake ishachukuliwa na mtu mwingine, lakini anaweza kumsaidia jambo moja, ana imani kabisa kazi ya welding anaiweza. Tobechukwu akasema ndiyo, mtaa umemfunza kazi nyingi sana, yani ni baadhi ya kazi chache sana ambazo hatoziweza, kwa hiyo ana imani kabisa ataiweza. Yule jamaa akamwambia kinachohitajika hapa ni uaminifu wako tu, ukiwa mwaminifu basi kazi yako pia itaendelea kuwa nzuri siku baada ya siku. Kwa hiyo akawa ndo kapitishwa kazini kama hivyo, na akaambiwa wasili siku ya kesho asubuhi kwa ajili ya kuja kuanza kazi rasmi. Leo Dera akiwa nyumbani, bibi kampa baadhi ya maswali hapo, anatakiwa yasovu na aje kumuonyesha bibi yake. Kwa hiyo akawa anajiuliza pale, ina maana bibi kweli anampa maswali magumu kama haya? Na uwezi amini swali ambalo linamtatiza mpaka sasa hivi ni swali kuhusu kibofu cha mkojo. Akawa anajaribu kugugo pale, lakini pia mtandao ukawa unasumbua kabisa. Huku kijijini pia network ni kipengele, kwa hiyo mtandao ukawa haushiki hata kidogo. Akampigia rafiki yake mmoja ambaye amekuwa akimlipa kila mara kwa ajili ya kumsaidia sementi zake. Yule rafiki yake naye kidogo hakuelewana na akaikata ile simu pale pale. Akaanza kujilaumu na nini, akasema kwanza nimekuwa nikikupa sementi zangu, ikiwa mimi nipo bora zaidi kiakili kuliko wewe, ni bora nikapambana peke yangu. Akiwa anaendelea kujiuliza pale kwa sauti kubwa, akaingia Oge na akasikia swali ambalo Limemtatiza. Akaanza kulijibu lile swali pale pale. Kibofu cha mkojo ni kiungo chenye uwazi ndani ambacho kipo sehemu ya chini ya tumbo. Eneo hilo linaitwa nyonga. Kazi yake ni kukusanya na kuhifadhi mkojo wote. Somo kuhusu mwili wa binadamu ni somo la kuvutia sana yani. Lile swali akawa akamjibia kutoka pale. Dera akamuuliza, wewe ni nani? Akamwambia samahani, mimi naitwa Ogechukwu, mtoto Tobechukwu. Baba yangu anafanya kazi kwenye site welding, ambaye huyu mama anayekaa hapa ndio mmiliki wa hiyo site. Ehe, Dera akaendelea kuuliza, je, umefuata nini hapa? Oge akasema kaja kuangalia kama bibi atamuungisha bidhaa zake hapo. Dera akamwambia bibi yake hayupo, lakini pia akatilia swali hapo, kama baba yako anafanya kazi kwa bibi yangu na wewe ni muuzaji wa hivi vitu tu, umewezaje kujua mambo yote hayo, mambo ambayo yanahusu shule kabisa? Oge akamwambia mimi pia nilikuwa nasoma, lakini nimeacha hivi majuzi tu kutokana baba yangu kashindwa kulipia kabisa ada yangu, kwa hiyo niliacha kabla ya kuingia ile likizo na nini. Dera akamsikitikia sana pale. Anyway, Oge akaaga anaondoka na akamwambia nisaidie kumwambia bibi kwamba nilikuja hapa. Dera akamwambia nipo tayari kununua bidhaa zako zote. Oge akafurahi kinoma yani, na akamwambia je, ni kweli utanunua? Akamwambia ndio, lakini kwa sharti moja tu. Sharti gani hilo? Sharti la Dera ni kwamba wasolve hayo maswali yote kwa pamoja. Kwa hiyo wakakaa pale wakaanza kuyasolve maswali moja baada ya nyingine, na baada ya kumaliza wakaanza kupiga story pia. Na kwa muda mchache sana hawa washikaji walikuwa wameshapendana kinoma yani, kiasi kwamba wameshakuwa marafiki kabisa. Baada ya kumaliza hapo, Dera akatimiza ahadi yake, akanunua bidhaa zake zote na Oge akaondoka na furaha kubwa kinoma yani, baada ya kumaliza bidhaa zake zote kwa wakati mmoja, kwa sharti la kusaidiana kusolve maswali tu, hali ambayo pia itamkuza kiakili zaidi. Oge kufika nyumbani akamsimulia baba yake kila kitu kwamba alikwenda nyumbani kwa yule bibi kule na nini, na akamkuta mjukuu wake pale anasolve maswali. Maswali yenyewe yalikuwa ni marahisi sana, yalikuwa yamemshinda. Kwa hiyo akamsaidia kuyajibu hapo, na baada ya kumsaidia kujibu maswali yote pia akawa anamfundisha. Baada ya hapo yule msichana akaahidi kununua bidhaa zake zote, na ndo kama hivyo leo akafunga hesabu mapema. Mzee akawa anashangaa maswali kama yapi, akaanza kumuelezea pale na nini. Mzee akaendelea kumwambia hata mimi katika elimu yangu ya msingi, sekondari mpaka ngazi za university kabisa nilikuwa nashika nafasi ya kwanza. Oge akashindwa kuelewa pale na akamwambia kama ulikuwa unashika nafasi ya kwanza na sasa hivi. Mzee akamwambia najua swali ambalo unataka kuuliza hapo, lakini vyeti vyangu vyote mpaka dokumenti zangu zote za shuleni ziliungua kwenye nyumba ya zamani. Oge akamwambia bado baba sikuamini. Nitawezaje kuamini kama kweli ulikuwa intelligent kama mimi? Ni lazima unithibitishie hilo. Mzee akamwambia uthibitisho mwingine ni wewe. Una akili like who? Kama babako hapa. Mimi nilikuwa na akili sana hapo kipindi cha nyuma. Ni sasa hivi tu maisha yamenikoroga, lakini mimi sijawahi kuachia kabisa nafasi ya kwanza. Asubuhi inafuatia nyumbani kwa bibi huku, Dera akawa anamwaga bibi yake pale kwamba anakwenda kwa rafiki yake. Bibi akashangaa kwanza, rafiki yupi na rafiki gani kamtengeneza mapema kama hivi? Akamwelezea rafiki yake anaitwa Ogechukwu. Akashangaa Oge yupi huyo? Lakini bibi kidogo akamkumbuka na akamuuliza kwa hiyo ndio mshakuwa marafiki na umewezaje kupajua nyumbani kwao? Akamwambia alimpa maelekezo, kwa hiyo atafuata maelekezo yake na atafika kabisa nyumbani kwao. Kweli bana, bibi akafurahi kuona mjukuu wake kashaanza kutengeneza marafiki wapya kabisa kwa kijijini na akamruhusu kabisa kuondoka. Dera akatoka pale na akafika mpaka nyumbani kwa kina Oge. Kufika akamkuta mzee naye ndo alikuwa anaondoka kwenda kazini. Mzee akamuuliza wewe ni nani? Akasema ni rafiki yake na Oge. Mzee akashangaa kwanza na ikabidi amuite Oge. Akamwambia kuna msichana yupo hapa anasema eti ni rafiki yake. Oge akasema ndiyo, huyo ni rafiki yake. Basi mzee akawaaga pale akaondoka zake kuelekea mzigoni. Washikaji wakaingia ndani wakaanza kusoma kwa pamoja pale. Yani imekuwa muda mchache kinoma yani. Hao washikaji kuweka bondi kubwa kinoma na mpaka sasa hivi wameshakuwa marafiki wakubwa sio kidogo. Sasa huko nyumbani kwa kina Dera, mama yake na Dera kaja, ambaye ni nani sasa? Ni Martha, na akawa anamuulizia binti yake pale. Bi mkubwa akamwambia binti yake kaondoka, kaenda kwa moja kati ya marafiki zake. Akashangaa kwa marafiki zake, yani kaja juzi tu leo kashatengeneza marafiki tayari. Bibi akamwambia ndiyo, hakuna ubaya wowote ule. Akamwambia ni rafiki wa aina gani? Je, ni maskini au vipi? Bibi akamwambia come on bana, unawezaje kusema maneno mabaya kama hayo? Umesahau kabisa umekulia katika hali gani mpaka leo uanze kudharau watu maskini? Martha akaendelea kusisitiza anataka kujua ni wapi binti yake kaenda. Bi mkubwa akamwelezea kila kitu pale kwamba Dera kaenda kwa kina Ogechukwu, mtoto mmoja kati ya wafanyakazi wake katika welding site kule. Akashangaa na weka urafiki na mtoto wa mfanyakazi wako kabisa, hii inawezekanaje? Mama akamwambia usiongee kama hivyo, urafiki ni urafiki tu na huwezi kumpangia mtoto mtu wa kuwa naye kabisa. Mama akaondoka zake pale kwa ajili ya kwenda site welding huko kwa ajili ya kwenda kumtafuta huyo Tobechukwu, kujua ni wapi binti yake alipo. Kweli baada ya muda mama akafika sehemu ambapo ndipo Tobei anafanya kazi na akawa anauliza, je, ni nani hapa anaitwa Tobei? Watu wote walikuwa kimya kidogo. Huyo Tobechukwu naye akatoka huko na akamwambia Tobei ni mimi. Alipofika pale kumwangalia, mbona wanajuana? Akamwambia Martha ni wewe. Martha naye akashangaa akamwambia hilo swala muhimu sasa hivi, ninachotaka kujua ni wapi alipo binti yangu. Nimesikia alikuwa na binti yako. Sasa tunakumbuka muda mchache nyuma mzee aliona kabisa Dera kaja kumtembelea binti yake akidai yeye ni rafiki yake, lakini hapa baada ya kuona ni Martha ndio anayemuulizia akasema hajamuona kabisa. Martha akamwambia utanielezea kabisa ni wapi binti yangu alipo, iwe unataka iwe hutaki. Mzee naye pia akamwambia sijui kabisa ni wapi binti yangu alipo, huyo binti yako wala binti yangu sijui kabisa umeenda wapi sasa hivi. Martha akamwambia ni Ni lazima uniambie kwa sababu mama yangu amesema mara ya mwisho alikuwa kwako. Mzee akasema ndio alikuja kumtembelea, lakini hawezi kujua kabisa ni wapi binti yake alipo. Martha katika kuongea pale akajikuta amesema kwamba ni lazima uniambie ni wapi mabinti zako walipokwenda, la sivyo utakwenda kuwatafuta utopenda kabisa. Ile kauli mzee hakuichukulia maanani sana, kutokana pia aliona gari ya Martha. Akamuuliza ile ni gari yako? Mzee gari hawezi kuisahau hata kidogo, maana anakumbuka siku chache nyuma ilikuwa kidogo tu muangamize binti yake. Na akamwambia ndio mmiliki wa ile gari. Martha akasema ndio, ile ni gari yangu. Akamwambia nilikuwa kidogo tu majuzi unigonge mimi na binti yangu. Akaanza kumfokea na nini pale. Martha naye akawa anajibu mashambulizi. Baada ya muda akaamua tu kuondoka baada ya kuona hawezi kupata msaada kabisa kwa Tobei. Washikaji wapo zao kitaa mzee na wanauza bidhaa wote kwa pamoja, wameungana. Kwa hiyo wanatembea mtaani kuuza bidhaa za Oge na nini. Na Dera anayafurahia sana ya maisha na anafurahi sana kukaa na huyu rafiki yake mpya ambaye ni Oge. Katika story pale ndo tunajua sasa kwamba baba yake na Dera walipeanaga talaka na Martha. Anasema kwa kabisa kuiona sura ya baba yake. Waliachana kipindi bado yupo mdogo sana, kwa hiyo hakuwa anatambua kitu chochote kile. Na upande wa Oge akasema mama yake alifariki siku tu alipojifungua yeye, ndio maana mpaka sasa hivi bado kalelewa na baba yake, kwamba mama yake alishafariki miaka mingi sana nyuma. Na pia kama unakumbuka muda mchache uliopita Martha alisema ni lazima Tobei amwambie ni wapi walipo mabinti zake. Aliweka kauli ya umoja, hakusema ni wapi binti yake alipo, bali alisema ni lazima amwambie ni wapi walipo mabinti zake. Wakiwa wanatembea barabarani pale bado wanapiga story, bi mkubwa akatokea nyuma kwa gari pale, ikawa ni kama bahati kwake. Akasimamisha gari na akamwambia binti yake ingia ndani ya gari. Sasa Oge akiangalia hii gari, yeye pia hawezi kabisa kuisahau. Alikosa mpaka nguvu ya kusalimia, akajikuta ameitolea hii gari macho na akamtolea huyo mama macho pia, maana siku chache nyuma ilikuwa imwangamize kabisa hii gari, ilimkosa kosa kumgonga yeye na baba yake. Martha baada ya kufika na Dera nyumbani alimfokea kinoma yani, na kingine akamwambia hataki kabisa kumuona na yule msichana, atafute marafiki wengine wote lakini sio yule msichana, akae naye mbali kabisa, ile familia sio watu wazuri. Na upande wa Mr. Tobei huku pia akawa anamuonya sana binti yake akae mbali kabisa na ile familia, asiikaribie hata kidogo. Hao wazee wana tatizo gani lakini? Na kwa inavyoonekana wanajuana kwa muda kinoma yani. Hii inawezekana hao wazee wana historia kubwa sana nyuma yao, na kingine wanajuana sio kwa leo tu, bali wanajuana miaka mingi iliyopita. Sasa upande wa Oge pia alichukia sana baada ya mzee wake eti kumkataza kuwa na urafiki na Dera. Walikuwa wameshapendana na kwa muda mchache sana walikuwa wameshakuwa zaidi ya ndugu. Kwa hiyo hizi habari zilimuumiza sana, akawa anamnunia sana mzee wake. Kwa siku kadhaa hata chakula kikawa kipande vizuri, akawa anakula kula kwa tabu hivyo na nini. Mzee akamwambia ni kweli unahitaji kuwa na urafiki na Dera? Oge akajibu ndiyo, anahitaji sana kuwa naye rafiki, maana ni mtu mzuri na nini, modi zimeendana pia. Mzee akamwambia basi hakuna tatizo, ameruhusu kabisa ukaribu wao uendelee, maana si ndo amani yake. Kwa hiyo akawa amemruhusu kutoka hapo. Basi Oge maskini tabasamu likarejea usoni na akamshukuru sana baba yake. Tukirudi upande wa Oge kwa leo, mama yake akamwambia siku inayofuatia wataondoka kwa ajili ya kurudi mjini, waondoke kabisa kwa kijijini. Lakini hizi habari zilikuwa nzuri kwa Dera. Ni kweli mwanzo alikuwa hataki kuja kijijini, lakini sasa hivi baada ya kuonana na Oge hataki kabisa kuondoka kijijini. Kwa hiyo siku inayofuatia mama alimforce sana binti yake kuondoka, na alijuta sana kwa nini alimleta huku, maana hakutaka kabisa waonane na ile familia. Kufika mjini kweli maisha yakawa yanaendelea, lakini akawa analia kila siku usiku, anajifungia ndani analia, chakula kikawa kipande pia. Mama yake anawezaje kumuondoa rafiki yake na anawezaje kumchukua kirahisi kama hivyo? Upande wa Oge leo alikwenda kumtembelea Dera, lakini akapewa taarifa mbaya sana ya kwamba Dera tayari kashaondoka kwenda mjini. Kwa hiyo akaondoka na huzuni kishenzi, akasema mtu anawezaje kuondoka asikupe hata taarifa? Ameshindwa kweli kuja nyumbani kwetu hata kuniambia bye basi. Hili jambo lilimuuma kiasi cha kumtoa machozi unaambiwa. Upande wa Martha huko, baada ya kuona binti yake amekuwa na huzuni nyingi na nini, na sielewi ni kwa nini binti yake kaeka bondi kubwa sana kwa ile familia, yeye mama alianza kuelewa kidogo na akamwambia kuna jambo ambalo anahitaji kulijua. Akamwambia unajua ni kwa nini umekuwa na bondi kubwa sana na yule msichana, na unajua ni kwa nini kwa haraka kama hivyo mmependana? Dera akawa serious kusikia pale. Je, ni kwa nini na imewezekanaje kama hivyo? Mama akamwambia ni kwa sababu nyinyi ni ndugu, na akamwambia nilikudanganya sana kuhusu baba yako. Alimwambia na baba yake walishapeanaga talaka miaka mingi nyuma na mzee wake akaondoka kabisa nchini, lakini ukweli ni kwamba Tobechukwu ndo baba yake wa kibiolojia, yani yule ndo baba yake mzazi. Tobechukwu baba yake na Oge yani. Hii ina maana yeye na Oge ni ndugu kabisa, lakini ndio hivyo mama tofauti. Dera akashangaa kinoma yani, na kingine akaanza kumlaumu sana mama yake. Iliwezekanaje akamficha ukweli wote huyo kwa miaka mingi kama hivyo, kumdanganya baba yake yupogi tena nchini, walipeana talaka miaka mingi iliyopita. Mama pia akaanza kusimulia upande wake story. Anasema kwamba kipindi hicho alipopata ujauzito alikuwa ni mdogo sana kiumri, na alihisi labda akienda kumwambia Tobechukwu, Tobechukwu ataukataa kabisa ujauzito wake na kingine atamtelekeza na nini. Kwa hiyo hakutaka hayo maumivu, Ndio maana aliamua kujitenga mapema sana peke yake, akaamua kulea peke yake na kujitafuta peke yake. Hata Tobechukwu hajui kabisa kama huyu ni mtoto wake, kwa sababu mama hakuwahi kabisa kumwambia. Bado Dera aliendelea kumlaumu sana mama yake, yeye ni katili na nini, amekuwa mbinafsi miaka yote hiyo. Mama akamwambia anaelewa, ndio maana amekuja kwake kuomba samani na yupo tayari kubadilisha mambo sasa hivi, yupo tayari kwenda kubadilisha mambo yote hayo na yeye kwenda kukaa na baba yake mzazi kabisa. Basi ndio hapo Dera akamkumbatia mama yake kwa bashasha kubwa na nini, akiwa na shauku kubwa ya kurudi tena kule kijijini. Awamu hii kurudi, anajua kabisa yule si rafiki yake, bali ni ndugu yake wa damu kabisa. Kweli mzee, siku chache mbele hivi wakawa wamewasili kabisa kijijini na wakawa wamefika pale kwa mzee. Mzee kashasimuliwa mkasa wote huo, unajua kabaki amepoa kishenzi, yani kama mtu aliyemwagiwa maji ya baridi vile, baada ya kuzisikia hizo habari. Kwa hiyo kumbe amekuwa na binti mkubwa kama huyu kwa kipindi chote hicho asijue kabisa. Huyu Dera ana miaka 16 na Oge ana miaka 14. Oge kuingia pale ndani akamkuta Dera na nini, akashangaa kinoma yani. Na kingine pia akawa na bashasha na akaenda akamwambia, unawezaje kuondoka bila ya kuniaga? Wakakumbatiana na nini pale, nimekumisi zikawa nyingi. Martha akamwambia mnaomba mkae chini kwanza pa mabinti zangu. Wakakaa pale. Martha akaanza kwanza kwa kuomba samani, maana si unakumbuka kuna ile siku ilikuwa kidogo tu wagonge na baba yake. Kwa hiyo akaomba samani kwa hilo na nini. Oge akamwelewa na akamsamehe kiroho safi kabisa. Martha akaendelea kuuliza, nimesikia pia uliacha shule. Oge akajibu ndiyo, aliacha kwa kushindwa kulipia ada. Martha akamwambia naelewa, dada yako hapo kashaniambia kila kitu. Oge akashangaa kwanza na akauliza mzee, dada yangu kivipi haswa? Muda huo Martha anaongea na washikaji, mzee anamkata jicho baya, yani kwa miaka yote hiyo amekuwa akimficha ukweli wote huo. Martha akawa tayari kwa ajili ya kumjibia hilo swali na akamuuliza kwamba unajua ni kwa nini nyinyi wawili mmeweka bondi kubwa sana ndani ya muda mchache na mmekuwa ni zaidi ya ndugu? Sababu ni kwamba nyinyi ni ndugu kabisa, nyote mmeshia baba mmoja. Huyu ni baba yake na Dera na pia huyu ni baba yako wewe. Oge alifurahi kinoma, yani zile habari zilikuwa ni habari nzuri sana upande wake. Yeye mwenyewe pia alishangaa inawezekanaje kwa muda mfupi kama hivyo aweke bondi kubwa na mtu na wazoeane kama hivyo. Ni kwamba siku zote damu ni nzito kuliko maji. Kwa hiyo wakakumbatiana pale wakaondoka kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kucheza huko. Akabaki mama na mzee pale. Mama akamwambia atamhamisha binti yake kwenye shule anayosoma na akampeleka kwenye shule ambayo Dera anasoma. Maana akiangalia binti yake kiukweli ana akili, lakini yule mwingine kidogo anastahili kusaidiwa. Kwa hiyo atawaweka darasa moja ili wasaidiane zaidi huko darasani. Na kingine pia akamshauri mzee, elimu yake ilikuwa juu sana, anaweza akaenda kurestore vyeti vyake huko mjini na akarudi kabisa kazini, asiendelee kukaa huko kijijini ikiwa na uwezo mkubwa sana wa akili. Na kingine akiwa na vyeti vyenye thamani kubwa sana. Mzee akamwambia nataka nirudi mjini, nirudi mjini nikaendelee kukufanyia kazi wewe kama nilivyokuwa nakufanyia assignment zako shuleni. Mama akamwambia hapana, sijamaanisha kwenda unifanyie kazi mimi, bali aende mjini akamtafutie kazi na kama itawezekana wewe familia kama ilivyokuwa mwanzoni tu kipindi wanasoma. Mzee akaona fresh, akamwambia nafanya hii kwa ajili ya mabinti zangu tu, lakini sifanyi kabisa kwa ajili yako. Hii nafanya ni kwa ajili ya mabinti zangu. Mama akamuuliza tena, ina maana nataka kuishia watoto wawili tu? Mr. Tobe akamwambia tutaangalia. Basi tabasamu na nini pale likachanua. Bana, mpaka kufikia hapo na mimi nakuwa sina la ziada kabisa kwenye hii movie. Niandikie maoni yako kwenye comment hapo. Umejifunza nini kupitia huo mzigo? Make sure tayari umesubscribe na kugusa alama ya kengele ili muda wote kupata burudani za Mswahili. Hii ni Mswahili TV, kituo chako pendwa cha burudani. Asanteni kwa wote mliokuwa nami kutoka mwanzo hadi mwisho. Niite Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya ajabu. Clay.